Yanajiri wakati huu. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi na tunaanza na taarifa kwamba kundi la mawakili kutoka Kenya limewasili nchini Marekani pamoja na wawakilishi waathiriwa mkasa wa ndege ya shirika la Ethiopia kuishtaki kampuni ya Boeing kwa utepetevu uliopelekea ajali ya ndege Machi mwaka huu.
Kundi hilo litashirikiana na kundi la mawakili wa Marekani katika kesi dhidi ya kampuni ya Boeing. Aidha, kesi hiyo imefikia kiwango cha maandalizi ya ushahidi huku mawakili wa Kenya na Ethiopia wakibadilishana stakabadhi mjini Seattle.
Na mwanahabari wetu yuko Marekani Sam Gituku na ametuandalia taarifa ambayo tunaanza nayo.
Tuko jijini Seattle ambao ni mji mkuu wa jimbo la Washington hapa nchi ya Marekani, ambapo ni upande wa magharibi wa taifa hili, na tumefika hapa kuweza kuangazia hasa kiini cha kesi ambayo inahusiana na ndege iliyopata mkasa mnamo tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu, ndege ya Ethiopian Airlines ambayo iliweza kuanguka na kuwaua watu kadhaa wakiwemo wa Kenya tangia 32, ambapo sasa kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na baadhi ya mawakili kutoka nchini Kenya na vilevile mawakili kutoka hapa Marekani, na sasa kumekuwa na mkutano baina ya mawakili hao na mawakili wa hapa nchini Marekani ambao unaitwa Fred Rubin, na ambao wameweza kuwasiliana kuweza kuangazia basi hali ya kesi iko vipi, kuweza kubadilishana stakabadhi ambazo zimeweza kuafikiwa kufikia sasa, na cha mno ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasilisha kesi ambayo itakuwa na ushahidi wa kutosha mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba kampuni ya Boeing inaweza kuadhibiwa.
The problem with the Boeing MAX 8 is that the engines, as you can see, are very large, so they had to be mounted in a different place on the wing. That led to instability during flight tests of the Boeing MAX 8, and the aircraft started to pitch up when it was taking off. So in order to compensate for that, Boeing decided to introduce a system called the MCAS system, which changed the angle of attack of the aircraft so that the aircraft would not stall on takeoff. Unfortunately, it relied on one sensor, information from one sensor, to tell the MCAS system when to make the flight corrections instead of using information from both sensors on the aircraft. If they had information from both sensors feeding the MCAS system, we believe this accident could have been prevented, as well as the Lion Air crash.
Is in federal court in Illinois, which is where Boeing is headquartered. And we have made, as well as most of the other plaintiffs, the strategic decision that that's the best court for this case based on damages that are available under Illinois law.
In this case that we have against Boeing and all this defendant, all we have to prove is a little bit above 50%, just a little slightly more probably true than not. That's the standard. It's not beyond a reasonable doubt. So the standard is much lower.
Na hivi sasa tuko katika baadhi ya makavazi ambayo yako katika taifa hili la Marekani, hapa ikiwa ni makavazi ya Boeing nchini ama mjini Seattle, kuweza kuangazia baadhi tu ya ndege ambazo zimeweza kutengezwa tangia kampuni hii kuweza kuanza miaka 103 iliyopita. Kwa hivyo tunaweza kuangazia baadhi ya ndege ambazo zimekuwa zikitengezwa hadi kufikia sasa, ambayo teknolojia ya kisasa ni ile ndege ya 737 Max ambayo iliweza kuanguka mwaka huu. Kwa hivyo tumeweza tu kuweza kupitia kuangazia teknolojia yenyewe jinsi ambavyo imekuwa ikibadilika, ikizingatiwa kwamba katika uchumi wa Marekani basi unaweza kutegemea sana kampuni ya Boeing ambayo tunaarifiwa kwamba inawaajiri takriban watu 160,000 ambao wako hapa nchini Marekani. Kwa hivyo tunafuatilia kesi hiyo na jinsi tu tutakavyoendelea kupata taarifa zaidi tutakuwa tukiwajuza katika taarifa zetu. Jina langu ni Sam Gituku, lakini kwako studio ukiendelea taarifa zingine.